Uhali gani mpenzi msikilizaji? Karibu katika kilinge cha riwaya Simulizi Club. Tujifunze na kuburudika pia. Tukiwa tunaendelea na sehemu ya 12 katika riwaya yetu ya Majonzi, Himaya ya Mateso. Karibu tuungane pamoja ili kujua mwendelezo wa sehemu iliyopita. Hakika Godi bado alikuwa na mtihani mkubwa sana kufaulu kwake. Kufaulu kwake ilikuwa ni asilimia chache sana, ila hizo hizo asilimia chache ilikuwa ni lazima zitumie kwa ufaulu. Kifo kilikuwa karibu, alijua hilo. Aima kwenda kujitoa mwanga kwa kujilipua ndani ya ndege kule Pentagon, au kufa kishujaa kwa kutoroka na kukamatwa kuchinja kama kuku. Akaona afadhali na kifo hicho. Hata je, angetokaje katika msitu ule mnene tena wenye ulinzi mkali? Bado wazo hilo liliutekenya sana ubongo wake. Mwenzake Islamu ambaye ndio alikuwa rubani aliridhia kwa moyo wake wote kwenda kufa. Muda wote alikuwa katika sala. Hata Godi alipojaribu kusali alijikuta mawazo yakimzonga na kumtoa katika ibada. Yaani akili yake haikukubali kabisa kufa kizembe. Hali ya kuwa alijua bado ana kazi nzito ya kuuthibitishia ulimwengu kuwa yeye hana hatia. Mida ikasonga. Hatimaye giza likatanda. Usiku huo walitakiwa wakeshe katika milima ya Salmini kufanya ibada. Walikuwa wapo watano tu na walinzi watatu wenye silaha kali za kivita. Wakati wengine wakiendelea na ibada, ghafla Godi akatoka na kwenda kumnong'oneza askari kuwa anahitaji kwenda kujisaidia. Askari yule akabeba silaha. Ilikuwa ni mwendo kama dakika 5 ndipo alipofika kwenye kisima. Godi akainama na kuchota maji, akachukua uzu. Aya, tunaweza kurudi. Godi akamwambia mlinzi yule huku akimsogelea. Mlinzi hakuwa na shaka naye, kwani walikuja huku akipiga story tu. Ile Godi alipomfikia, ghafla alimrukia na kumnyang'anya silaha. Pale pale akamtandika risasi ya kifuani. Mlinzi yule akaenda chini. Sasa akaanza kutimuka kuelekea gizani, akiuacha ule mwili pale chini ukiwa katikati ya dimbwi la damu. Wale wenzao sita waliobakia kule mlimani wakifanya ibada, baada ya kusikia mlio wa risasi, haraka wakaachana na ibada. Askari wale wawili wakaweka silaha tayari, huku vijana wale wanne wakiwa wameshika simu kama tochi. Wakakimbia wakaongozana kuelekea kule alikwenda Godi na mlinzi walipokuwa wamekimbilia. Godi alizidi kukimbia katikati ya pori pasi na kujua anaelekea wapi, ila hakuwa tayari kusimama. Alishajua maisha yake yalikuwa hatarini na alijua anafuatiliwa, hivyo ukombozi wake ni kukimbia tu pasi na kupumzika. Wale wenzake walipofika pale kisimani, wakakuta mwili wa yule askari. Mjulisheni mkuu, Ibrahim katoroka na Mustafa kafa. Pale pale mlinzi akatoa simu na kumpigia mkuu wake na kumweleza mkuu wake ambaye alikuwa ni mkuu wa ulinzi wa kundi lile. Akatoa amri wawili wabebe ule mwili na kurudisha kambini, walobaki waendelee kusonga na kuhakikisha Godi anakamatwa. Tena alikuwa akikamatwa mzima kabisa, aje achinjwe mbele ya wenzake iwe fundisho kwa wengine. Jambo hilo likafanyika. Baada ya kukimbia sana kwa masaa takriban masaa 4 sasa, alichoka akahitaji apumzike walau kidogo tu, kwa maana pumzi zilishamkata. Akafanya kosa kwa kuamua kukaa. Kwa kuwa mwili ulijaa uchovu, akajikuta usingizi ukimchukua. Yule pale jamani. Alikuja kushtushwa na sauti, na alipofumbua macho, la haula, tayari alishafikiwa. Ukijigusa tu hapo hapo tunakusindika risasi. Cha msingi ulale na kuweka mikono nyuma. Godi hakusikiliza kauli ile, akajinyanyua. Ile ananyanyuka tu, risasi kadhaa zikaachiwa na kumwendea. Pale pale akarudi chini, damu zikimvuja. Pamoja na kwamba Tukirudi upande wa rais, pamoja na kwamba sasa alibakisha mwaka mmoja kumaliza kipindi chake cha urais, Zuberi hakuwa tayari kuachia madaraka kama katiba ya nchi ya muungano wa Ganyakite ilivyosema. Alihitaji kuiongoza Ganyakite milele na milele mpaka mwisho wa maisha yake. Ni nini sasa afanye? Kuibadilisha katiba ndio jambo la msingi. Na kwa muda huu akaandaa tume maalum na kuzunguka mtaani, akachukua maoni na vitu vipya vya kuongezwa katika katiba. Pia akaandaa kampeni ya watu maalum wa kuipigia kampeni sheria ya kumpa mamlaka rais kuiongoza nchi miaka anayotaka yeye. Sheria hii ikaonekana kushika kasi mno na kuzungumzwa sana. Daniel Bernard Ngoma, mwenyekiti wa chama cha upinzani CCU, yani chama cha ukombozi Ganyakite, chama chenye wafuasi wengi baada ya chama tawala CCG, chama cha Ganyakite, akawa akipinga sheria kupitia kwenye vyombo vya habari na mikutano. Jambo hili lilimkasirisha sana Zuberi. Wazo lilomjia ni kumwangamiza Daniel haraka sana kusudi asiharibu utaratibu wake. Haraka wakawasiliana na mkuu wa usalama wa taifa, yani Bwana Harun, na kumpa kazi hiyo mkuu wa usalama wa taifa. Hakukuwa na mwingine wa kumpa kazi ile zaidi ya Seba. Ni kijana pekee aliyemwamini kuliko kijana yeyote yule. Ndiyo, Seba alimtoa wasiwasi. Usiku akatia timu nyumbani kwa Daniel na gari lake maalum, akaanza kazi na walinzi, kisha ndani akasambaratisha familia nzima, si watoto wala wazazi. Hakutaka kuacha ushahidi, kisha akatoweka. Robo saa baadaye, katika habari za hivi punde, breaking news, zikatangazwa habari kuuawa kwa mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa Ganyakite na familia yake yote na watu wasiojulikana. Seba alitazama habari hii akiwa nyumbani kwake, uso ukipambwa na tabasamu pana sana. Sasa hapakuwa na kizuizi tena kwa sheria ile kupitishwa kuwekwa kwenye muswada wa katiba mpya. Tukirudi upande wa Godi, Godi alifikishwa makao makuu ya Al-Qaida, ambapo mkuu wa kundi lile akaamrisha kijana yule achinjwe kwa usaliti na asizikwe, nyamba zake zikatupwe porini. Kazi ile akamwachia mkuu wa ulinzi na usalama Ibrahim Albana. Ibrahim akawapa vijana wake. Godi akachukuliwa na kufungwa mikono na miguu, kisu kikali kikaletwa. Mchukua kamera akakaa tayari. Ibrahim akatoa ishara ya kuanza kazi ile. Je, unadhani nini kitaendelea? Huu ndio mwisho wa Godi. Basi kama una hamu ya kuendelea kujua ni kipi kinaendelea, usiache kuungana nami. Alika marafiki zako kadri uwezavyo katika kurasa zetu za Simulizi Club. Kama unahitaji kujiunga kwenye grupu letu la WhatsApp, uwe mwanafamilia wa Simulizi Club, unaweza kuwasiliana nami kwa nambari za simu 0688 0503 31. Kikubwa usiache kufuata kurasa zetu za Simulizi Club katika mitandao ya kijamii na kualika marafiki zako kadri uwezavyo. Karibu tuendelee. Ibrahim baada ya kuwapa ishara ya kuchinja, ila kabla hajamchinja ghafla simu yake ikaita. Kuacha mara moja akapokea simu ile. Yule kijana msaliti mmeshamuua? Upande wa pili uliuliza kwa lugha ya Kiarabu ambayo tumeitafsiri moja kwa moja. Hapana, ndio ipo chini hapa. Tunaelekea kumchinja. Okay, naomba msimchinje. Naomba mumlete hapa kwangu. Kuna kazi napaswa kaifanye, sawa? Sawa mkuu. Pale pale zoezi la kumchinja Godi likasimama. Akafunguliwa zile kamba. Haya, nifate. Godi alimfuata Ibrahim wakaelekea palipo makazi ya mkuu wa kundi lile, Osama bin Laden. Ndani katika ofisi ndogo waliketi watu watatu. Mlangoni na katika ile korido ndogo walikuwepo walinzi waliovaa nguo za kijeshi na silaha za kivita.
Kwa nini uliamua kutoroka kijana? Kwa nini uliamua kutoroka kijana? Osama alihoji huku akikunakuna ndevu zake na kusikilizia raha alizokuwa akizipata. Nisamee mkuu, nimekosa. Naahidi sitorudia. Pale pale macho yao ghafla wakaelekeza kwenye runinga kubwa iliyokuwepo pale ofisini. Osama bin Laden akashika remote haraka haraka na kuongeza sauti. Ilikuwa ni habari za ghafla zilizotokea muda huo, yani breaking news. Kusambaratika kwa jengo kubwa refu zaidi nchini Marekani la Pentagon na kuua pamoja na kujeruhi maelfu ya watu. Ikawa ni shangwe kubwa kwa Osama bin Laden, akaachia cheko la dharau. Kazi nzuri. Umeona mwenzako Waislamu alivyofanya Firdaus moja kwa moja. Sasa huu ni mwanzo tu. Walinisaliti hawa wapumbavu na nitawaonyesha. Aliongea Osama kwa furaha huku akimwangalia Godi. Tutasherehekea kwa hili. Kazi inayofuata ni kuzipiga balozi zao katika nchi mbalimbali. Ibrahim, wewe kazi inayofuata nitakutuma nchini kwako Ganyakite. Tambua huko kuna mashushu wetu ambao tayari tumeshawapa taarifa zako. Watakupokea uwanja wa ndege. Watakuongoza na kukupa maelekezo yote. Sihitaji makosa katika kazi hii. Nadhani tumeelewana. Godi akatingisha kichwa ishara ya kukubali, ila moyoni mwake alishajua hapakuwa na jihadi pale. Hakuwa tayari kuua viumbe visivyo na hatia. Alishasoma dini vizuri na alijua Mtume alipigania dini sawa na walopinga uwepo wa Mungu, ila si kwa kisasi. Aliamini kujitoa muhanga kuna kuua pia. Wacha Mungu, watoto wasio na hatia, hata wanawake. Ni vipi sasa atende hivyo? Alikubali tu, ila kichwani kwake aliwaza mengine. Kwanza, kulikwepa kundi lile hatari, kuwa mbali nalo. Pili, kuianza kazi ya kuutafuta ukweli kwa aliyemharibia maisha yake kwa kumuulia mpenzi wake. Hili ndio jambo kubwa lililotawala kichwa chake. Kwa sasa hivi jiandae na kuandalia safari kesho, na mchana kila kitu kitakuwa sawa. Mpeleke kwa babake Sheikh Othman huko. Nishatoa taarifa juu yake. Othman atakusimamia katika safari yako, sawa? Okay mkuu. Ibrahimu akatamka na kumpa ishara Godi. Akanyanyuka na kumfuata Othman kwa nyuma. Wakaelekea mpaka palipoegeshwa magari, wakaingia na safari ya kutoka kati kati ya msitu ule ikafata. Ostaz Othman alifurahi sana kumwona tena kijana wake. Sisi tunatamani kuipata bahati ya kufa jihadi. Wewe unaikwepa kwa nini? Mbona unaniangusha kijana wangu? Bado hujaiva kwenye dini eh? Ostaz Othman akauliza huku akitabasamu. Godi alirudisha tabasamu lile kisha akajibu, hapana baba. Kufa kabla ya kumlipizia yule aliyeweka maisha yangu katika hatari hii, lazima nilipize kwa hili kwanza. Come on Ibrahim, samehe. Allah pekee ndio anayehukumu. Tafadhali nakuomba, ukirudi nyumbani kafanye kazi ulioambiwa. Huu ni mtandao mkubwa, utauawa kikatili na utapumzika sehemu salama. Pigania jihadi mwanangu. Eh? Pigania jihadi ukapumzike peponi ndugu yangu. Ostaz Othman akazidi kumshawishi Godi. Godi kusudi asitiliwe shaka akajifanya kakubali, ila kichwani kwake alipanga mambo mengine kabisa. Othman aliwasiliana na walopaswa kumpokea Godi. Mchana alielekea uwanja wa ndege tayari kwa safari ya kurudi Ganyakite. Masaa matatu yalitosha kuifikisha ndege ile nchini. Ndege ikatua na watu wakaanza kushuka mmoja baada ya mwingine, huku wakipokelewa na ndugu, jamaa na marafiki zao. Kulikuwa na vijana watatu waliovaa kanzu na kofia zao, huku wakishika kibao kilichoandikwa karibu Ibrahim Othman. Walizidi kusubiri, hatimaye watu wote wakashuka, lakini mgeni wao hakuwepo. Wakapigwa na butwaa.
Ikabidi wakakague na kuuliza ndani ya ndege, ila aliambiwa mtu huyo ameshashuka. Wapi? Saa ngapi kashuka? Mbona hawajamuona wakati walikuwa makini kuangalia abiria waliokuwa wakishuka? Kizaazaa ndio kikaanza hapa. Je, unadhani nini kitaendelea? Godi atauawa ama atakuwa wapi? Ataweza kukwepa Al-Qaeda, kundi hatari kwa maisha yake? Basi usisite kuungana nami katika kipande kinachofuata ambacho kitakuwa ni kipande cha 13. Alika rafiki zako kadri uwezavyo. Fuatilia kurasa zetu za kijamii, pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification zote ambazo zinatumwa kwenye channel zetu. Burudani kiganjani mwako. Basi karibu Kisima cha Burudani upate kuelimika na kuburudika pia. Karibu na asante.